Sasa ni tatizo kubwa sana katika madhehebu zetu hizi mbili za Ahlusunna wal Jamaa na madhhabu ya Ahlul Bait alayhim salam. Tukizungumza ukhalifa sisi huwa hawatufahamu, wanakuwa wanamlinganisha Imamu Ali alayhi salam na Muawiya kwa mfano, au anakuwa analinganishwa Imamu Hasan na Abubakar na Umar na Uthman. Sasa haiwezekani watu hawa wawili kulingana, kwa sababu ukhalifa unaozungumzwa hapa si ukhalifa wa kumpiga mtu mapanga alafu wewe ukawa kiongozi. Si ukhalifa ule, si ukhalifa kwenda ukajifungia ndani kwenye klabu inaitwa Saqifa, alafu ukachagua mtu alafu ukatoka umeshapata khalifa. No, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani Karim, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka, wa yakhtar, na anachagua. Yeye ndiye anaumba na anachagua. Sasa ukhalifa ule ambao wanazungumza Ahli Sunna wal Jamaa, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alimpa Namrud au kalladhi, unajua Sura al-Baqara imezungumza habari ya Namrud, an ataahu Allahu al-mulka. Ya Mwenyezi Mungu anajinasibisha yeye kwamba yeye ndiye aliyempa Namrud ufalme. Allah qul Allahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanza'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Yani Qur'ani inapozungumzia ufalme wa kidunia, ufalme wa material kingdom ya kupigana, kuwaua watu, kamwaga damu, katawala, ni kwa Mwenyezi Mungu huwa anauita ni ufalme. Lakini alipozungumza kwa Nabii Adam akasema inni ja'ilu fil ardi khalifa, malaika wakastaajabu, wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dima wa nahnu nusabbih bihamdika wa nuqaddis lak, kuonesha kwamba tangu zamani Mwenyezi Mungu alijua kwamba ikiwa kutakuwa na mtu a person who represent Allah, ikiwa kutatokezea khalifa ambaye ni divine caliphate, kutatokezea satanic forces.